Kwanza tuende kule nje, ni kusema tusiteseke kwa sababu ya Injili. Na brothers na my sisters, mwili yako ikikosa kutosheka, ikikosa kuteseka, sorry, haikuangi na nidhamu. Ukitaka mwili yako iwe na nidhamu, lazima iteswe. Ukikosa kutesa mwili yako, itakuitisha husband ya wenyewe, wadada. Inakuitisha tu na umeokoka, unasema libaka raba shanda raba, inakuambia ile mtu raba raba. Wewe kama ni mwanaume itakuitisha missus wa wenyewe. Na saa hiyo inakuitisha amekaa na bwana yake. Unamwambia wewe, si ulilisi huyu unione. Umeaibishwa na mwili. Watu wengine wamekaa hapa, si umeona vile mwili umekuleta down? Mpaka unaipiga. Hata niliona mtu mmoja akitandika mwili, ndio nimemshika mkono. Mbona unajitandika? Nasema ati iliniingiza kwa dhambi ambazo hata najaribu kutubu mpaka chifu anajua. Mwili hata ya kibishop haina adabu. Lazima ifanye nini? So mambo kama ya fasting, mambo kama ya giving, mambo kama ya sacrificing, mambo kama ya kwenda kwa watu wale disadvantaged kuwasaidia, hizo zote, mambo ya kupeana nguo zetu zile tunapenda, is a reality. Mambo ya kwenda unatukanwa unanyamaza ndio mwili iteseke, is a reality. Unajua ukitukanwa na mtu umujibu, mwili haiteseki. Lakini ukitukanwa unaambia mtu Mungu akubariki, na kuambia inauma usiku saa 6. Ama wewe unaumwa saa ngapi? Kuna dada aliniambia anaumangwa tu akienda kulala, akifanya kazi yote ya jikoni, kuosha vyombo, kufanya nini, haumwi. Akienda kulala amejifunika vizuri na blanketi, anatulia, ndiye anakumbuka kama huajiriti atia. Kama huwa aliniambia namna gani? Aliniambia anapiganga blanketi zote zinafurahi. Nikukasirika. Mwili umeteswa. Lakini ukitukana ujibu, then it becomes tit for tat. Na katika imani hakuna tit for tat. Yesu alisema tukipigwa kofi tupeane ingine. Tukinyang'anywa nini? Koti tupeane shiune kiadani. Tukipelekwa mailo moja tupelekane mailo ingine. If we can be that in the church, sasa tumeenda nje mahali nyama zilikuwa the carcass inashomewa. Skeleton yote ya mang'ombe na mabusi ilikuwa inashomewa. Alafu sasa tutakuwa na ruhusa. Tukibeba hiyo suffering tuko naye, tutakuwa na ruhusa kuingia kwenye mahali ambapo sauti ya Mungu inafika. Amen. Watu wengi wangependa kusikia sauti, but they don't like suffering. Mkiona tunahubiri, we suffered brethren. Tulisuffer kwa kanisani. Nilikuwa siku moja ibada inakwisha, naona vile watu wameenda, nauliza, hakuna mtu mmoja anaweza kukumbuka anaweza kukula chakula. Bwana akaniambia hapana, lazima uteseke kwa sababu ya kazi ile iko mbele. Sasa namwambia siku 7 sijakula kitu na nikukosa, si fasting. Mpaka unasimama mbele ya watu hivi, unaona kama wanafanya hivi. Na ni fasting ya 7 days ya lazima. Mpaka nilikuwa naambia Mungu, si uambie tu mtu aniletee maziwa. So mama mmoja akasikia sauti yangu. Akaniambia nikiwa nyumbani, aliambiwa niletee kitu. Sasa nikashika, alileta na karatasi ya paper bag. Nafinya hivi, nashindwa ni matope ama ni nini. Nikamuuliza sasa, hii umeniletea ni nini? Akaniambia utaenda kuona ni nini. Kafinya hivi nikasema sasa huyu mama kabisa anaweza kuniletea matope ya okote hapo kwake alafu alete. Nikaiweka chini, nikamaliza kuomba na watu wakaenda. Sasa ndio niliwashwa peke yangu, nikafunga kanisa, nikatoka. Ndio niliangalia ndani nikakuta ni mukimo. Haya, ni kienyeji, kimepikwa vizuri, na kwa sababu ya njaa singengojea nifike nyumbani, maana nilikuwa na walk 6 kilometers to my home where I was staying. I was walking 6 kilometers coming to church and 6 going back. Na sikuweza siku hizo, hata hakuna mtu alinihurumia. Nilikuwa na hata watu wengine wananiuliza, na pastor unapenda kufanya exercise? Exercise my foot. Hiyo ni exercise. Hey. Wananipita na pick up badala wasimame niingie kwa pick up juu anibebe. Wanasema la, mtumishi wa Bwana. Na mimi nashinda kwa nini uko slim? Kumbe unapenda exercise. Waambia Mungu akubariki.
Sasa niliposikia ni mukimo, sikutaka kuikulia jiani, si ni kuonja tu, si mukimo unaonja na kidole, unaingiza kidole moja unaonja. Wadugu na wadada, by the time nilifika stage ya Maina, kamuji kanaitwa Maina, karatasi nilitupa hapo kwa cabbage. Na hiyo mukimo ilikuwa ya watu watatu bila shaka, lakini kwa huruma za Bwana ikatoshea Harrison akiwa peke yake. Na iliniweka wiki mzima, maana sikupata chakula ingine mpaka saa ijayo. Those are kind of suffering we passed through. Mateso mpaka unanyamaza hivi, mpaka mtu anakuja kwangu ananiambia, Harrison, hauoni haujaitwa? You are not called. How can you be called and you have no shoes? Sasa naenda kwa my brother, na alikuwa anavuta sigara na anakunywa pombe hapo. Namwambia, my brother, nipe kiatu ya Sunday. Ile kiatu nilikuwa natumia kimekatika mara mbili. Nimejaribu kukishona na usi akishoneki. My brother ananitolea kiatu na ananisomea vizuri. Kiatu hii ni ya white. Ati kiatu hii ni ya nini? Namwambia ni ya white. Ananiambia nataka unirudishie ikiwa white. Ati unirudishie ikiwa nini? Sasa imagine walking 6 kilometers in a white shoe. What is the effect? It will not be white. So what did I do? I carried it. My brother sasa ndiye Lefred wa Kiserian. That is what I was going through those days. Sasa kuomba your brother mdogo kuliko wewe kitu kama hicho, it is very ashaming. Mpaka unauliza Mungu, unaona nimefika kuomba viatu haneni. Ukimwambia baba nataka uniambie nitahubiri nini, unaletewa picha ya vile utahubiri. Mpaka namwambia hivi, unalete picha uniambie mahali pesa iko. Hakuniambia. I suffered. So my brothers, what are my sisters, they saw what I was going through. Na wakasema ni kukosea, nimekosea, nikafikiria nimeitwa na sijai. I hope leo wanaona niliitwa.